Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Habari Kwanza? Naam, habari ambayo tunayo sasa hivi siyo habari njema sana, ni habari ya huzuni, ni habari ya masikitiko, ni habari ya msiba wa wapendwa wetu mapacha wawili ambao walikuwa wameungana, dada zetu Maria na Consolatha. Ndiyo, mapacha hawa ambao wanaishi mkoani Iringa, takriban miezi kadhaa nyuma walikuwa wakisumbuliwa na matatizo ya kiafya, ambako waliweza kupelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambako walipatiwa matibabu kule takriban muda kadhaa. Baada ya hapo wakapata ahueni kidogo, wakarudishwa mkoani Iringa, ambako napo baada ya siku kadhaa hali ikawa sio nzuri, wakapelekwa katika hospitali ya mkoa ya Iringa. Lakini unapotazama video hii sasa hivi, mapacha hawa ndugu zetu hawa hawako tena duniani, kwani wameweza kufariki usiku wa kuamkia hii leo tarehe 3 ya mwezi wa 6 2018. Katika mitandao ya kijamii watu mbalimbali wameweza kutoa salamu zao ama wameweza kutoa salamu zao za pole ama salamu zao za rambirambi, akiwepo mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Richard Kasesela, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika kwamba nimepata habari za kusikitisha sana, mapacha walioungana wamefariki dunia katika hospitali ya Iringa muda mchache uliopita. Very sad, they have fought a great battle, may they rest in peace. Akasema kwamba ni taarifa ya huzuni sana na hakika wamepigana vita iliyo njema, wapumzike kwa amani. Mheshimiwa Richard Kasesela kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika hivyo. Na mtazamaji ambaye unatazama video hii hapa, tukumbuke kwamba sisi sote ni binadamu na hapa duniani sio kwetu. Duniani sisi ni wasafiri, duniani tunapita. Leo hii wameondoka ndugu zetu hawa Maria na Consolatha ambao walikuwa wanafunzi wa shule wa chuo kikuu cha RUCU pale chuo kikuu cha Kikatoliki cha RUCU kilichopo mkoani Iringa. Leo hii hawako tena. Maria na Consolatha ni mapacha ambao wameungana, lakini walikuwa wacheshi, walikuwa marafiki wa kila mtu, walikuwa watu ambao wanawapenda watu, walikuwa watu walioshika dini, walikuwa watu wenye upendo, watu ambao kwa hakika kama ulishawahi kukutana nao basi lazima huzuni kujae kwa vile ambavyo waliweza kuishi na watu vizuri. Sisi kama Habari Kwanza tunatoa salamu za rambirambi, tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu. Na wewe mtazamaji, weka komenti yako hapo chini ya rest in peace ama wapumzike kwa amani, ili kuwaombea ndugu zetu hawa huko wanakokwenda. Basi Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na kuzipumzisha kwa amani. Amina.